Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi uweze kubonyeza neno subscribe katika video hii na uwashe alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya Kagera Sugar dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huo umetamatika katika uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera ambapo timu zote mbili zimemaliza kwa kupata suluhu ya goli 1-1. Na katika mchezo huo kwa kipindi cha kwanza Ladack Chasambi mnamo dakika ya 24 aliweza kuiandikia Simba Sports Club goli la kwanza, ambapo goli hilo lilidumu mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa kipindi cha pili timu zote mbili ziliendelea kutafuta goli zaidi, kwa maana ya Simba kuweza kuongeza goli jingine na kwa Kagera Sugar kuweza kusawazisha. Lakini mnamo dakika ya 62 Obrey Chirwa akaweza kuiandikia goli la kusawazisha Kagera Sugar katika mchezo huo. Baada ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba walihamia golini kwa Kagera Sugar kutafuta goli la uongozi, tafuta goli la kupatia timu yao point 3, lakini juhudi zao ziligonga mwamba licha ya kupata goli ambalo lilikuwa ni offside, vile vile nao Kagera Sugar kupata goli ambalo lilikuwa ni offside mpaka dakika 90 zinatamatika, mabao yaliyodumu ni bao 1-1 mpaka mchezo unatamatika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, toa maoni yako ambapo tayari Simba Sports Club imeweza kupata alama 1 dhidi ya Kagera Sugar. Je, nafasi ya pili itakuwaje? Maana Azam FC nayo ipo ngangari, japokuwa timu hizo zimefungana pointi, kwa maana zimefungana alama kufungana alama kwa maana ya 57 kwa 57, japokuwa ligi bado inaendelea na michezo bado ingali ipo, hatujui ni nani atashika nafasi ya pili na ni nani atashika nafasi ya tatu kati ya Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujasubscribe basi uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Shukrani sana na uendelee kubaki nasi.